Lakini hakuna marefu yasiyo na ncha, wala hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo mwisho ulifika, na sasa hivi nipo kituo kingine. Siwezi kusema ndio milele, na kwenyewe mwisho unaweza ukafika.
Ni aje, kama kawa kama kawiz. E bana, show kubwa ni Tumewasha ya Wasafi ikishirikiana na Tigo, au sio bwana? Tumewasha na Tigo ndio show ambayo ina happen pande hizi hapa za Kinyamwezi. Wanangu watemeke wote, sema wow. Basi kama uko karibu kwenye channel yetu, tuambie pia unatutazama ukiwa wapi, lakini pia usisahau kusubscribe mtu wangu wa nguvu, na kulike na kucomment, kwa sababu channel hii hapa bana ni ya kwetu sisi wote. Leo nataka nikuletee exclusive interview na mtaalamu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Zembwela. Blaza, mambo vipi?
Poa poa, mambo shwari.
Poa, shikamo. Okay. Kwanza Zembwela, wewe ni mzoefu sana na una vipaji vya aina tofauti tofauti. Sasa hivi wewe ni mwandishi wa habari, lakini pia uliwahi kuwa mwigizaji. Kwanza nataka tuanzie kule kwenye Bongo Movie ya zamani. Vipi, bado unaweza ukaendelea ama kipaji kishapotea mzee wangu?
Sasa kipaji ni kama nafsi. Nafsi haipotei ama nafsi huwa haizeeki. Naam.
Lakini Zembwela, wewe una siri nyingi sana za hii show. Unafikiri kuna kitu gani ambacho kitatokea ambacho kijawahi kutokea kwenye tasnia hii hapa ya Bongo Flava leo?
Vitu vingi vimewahi kutokea. Unajua hakuna jambo jipya kwenye sura ya dunia. Labda tu wewe hujawahi kukutana nalo ndio linakuwa jipya kwako. Sema sisi staili yetu tu, hii ni yetu sote. Kwa hiyo hamna mtu anayeachwa nyuma. Tumechanganya Bongo Flava zamani, Bongo Flava sasa, hip hop na burudani zote. Umenifahamu? Zote tumempa kila mtu nafasi. Tuna wasanii zaidi ya 40 hapa. Sidhani kama kuna show kubwa kama hiyo. Na tumeanza hapa asubuhi saa 11. Tumemshirikisha kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo huo ndio tofauti kwamba sisi show tumeidedicate, tumewapa watu. Hii ni yetu sote, sisi ni watumwa tu, tunasimamia vitu viende. Lakini show hii ni ya wananchi kama ambavyo ilivyo AKA yetu. Hii ni yetu sote.
Bwana Wasafi wamekuwa wakianzisha platform kubwa kubwa sana. Unafikiri kupitia hii show underground ama wasanii wachanga wajifunze nini?
Kwanza mimi sitaki kuamini katika mambo ya mtu mchanga au mtu kakomaa. Mimi ninachoaminiki tu kuna namna ya mtu kuweza kusimamia kazi zake, kujiamini na kuthubutu, na yule ambaye hajajiamini na kutokuthubutu. Kwa hiyo mimi naamini yote yule ambaye anajiamini na anaweza akathubutu atafanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike na atafanikisha tu, na yule ambaye haamini katika yeye hataweza kufanya.
Zembwela ni mtu wa namna gani?
Mtu wa namna hiyo hiyo.
Ya namna gani? Sasa kuna watu ambao labda Zembwela ni mpole ama na hasira sana, au Zembwela yukoje?
Unajua mimi sijawahi kuliona paji langu la uso isipokuwa kwenye kioo. Kwa hiyo mimi siwezi kujiona mwenyewe mimi ni mtu wa namna gani isipokuwa nyinyi mniambie. Kama mpole, mkali, nasimamia haki, mnafiki, mbea, mzandiki, mshirikina, mwongo, nyinyi ndio mnaniambia. Lakini mimi nitazungumza mazuri tu kupitia mimi.
Kuna kipindi ulikuwa unakiendesha East Africa. Hope utakuwa unakikumbuka.
Naam?
Kuna kipindi ulikuwa unakiendesha East Africa kipindi cha nyuma. Kilikuwa kikiwa kinaanza unakuta kuna jogoo anarukaruka pale, unakikumbuka kinaitwaje?
Nakumbuka.
Umeshafanya exclusive na watu wengi sana. Mmoja kati ya watu ambao ulifanya nao ni pamoja na mimi wakati naanza maisha Dar es Salaam. Kwa kumbukumbu zangu ilikuwa kama mwaka 2011 na nilikuwa pande za Ubungo, nilikuwa na mwagilia mwagilia maua, wakaniambia anafanana na marehemu Steven Kanumba.
Sasa hivi nipo kituo kingine na haitotokea hata siku moja nisipeleke shukrani kwa East Africa. Wala haitoweza kuja kutokea. Kwa hiyo mimi nashukuru East Africa, nimefanya kazi kwa miaka mingi nikianzia ITV mpaka kuja East Africa, zaidi ya miaka 10 na sasa niko Wasafi. Ulikuwa unaniuliza kipindi ambacho nilikuwa nafanya East Africa. East Africa nilikuwa nafanya kipindi cha radio na nilikuwa nafanya kipindi cha TV. ITV nilikuwa nafanya kipindi cha ITV, cha TV peke yake. Sasa sijaona kwamba ukiniuliza ITV umeskip hapo kutoka ITV umekuja East Africa.
Kipindi cha Uswazi.
Sawa. Mimi nimefanya vipindi vingi tu. Nimefanya ITV, nimefanya miaka 10, nimefanya East Africa miaka 10 pia. Na sasa niko Wasafi. Hicho kipindi ambacho ninachokizungumza nilikuwa nakifanya wakati niko East Africa.
Lakini hakuna marefu yasiyo na ncha, wala hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo mwisho ulifika na sasa niko Wasafi. Siwezi kusema ndio milele, na kwenyewe mwisho unaweza ukafika. Ni safari tu za maisha. Lakini kuna kitu kinakuja kutoka Wasafi, na tayari tumesharekodi vipindi vingi tu nje ya Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Nafikiri kama mikoa 10 hivi tumesharekodi. Kinaitwaje, kitafananaje, kikoje, ila nimefanya mimi. Tusubiriane kitarani.
Kuna mikoa mingapi ambayo Wasafi FM hawapati? Kuna mikoa mingapi ambayo imesalia hamjawasha?
Kamuiulize management. Kaiulize management.
Lakini swali lingine la mwisho nikuulize. Diamond Platnumz ni mzaliwa wa Kigoma mjini, au sio? Na ni mtu mwenye asili ya Kigoma. Kwa nini mzee wangu mmechelewa kuwasha Kigoma?
Sasa wewe ile swali langu mimi, hilo swali la management. Na hapo labda nikwambie, mtu kuzaliwa sehemu haina maana kwamba ndio sehemu ya kwanza kupeleka maendeleo. Si umenifahamu eh? Wapo watu wamezaliwa hapa Dar es Salaam lakini wameanza kujenga Moshi kutokana na aina ya biashara ambayo wanaifanya. Na yupo mtu amezaliwa Moshi lakini ameanza kujenga Kilwa kutokana labda yeye ana jahazi. Si umenifahamu eh? Mtu labda amezaliwa Mbeya lakini kaenda kujenga feri na maendeleo yake anafanya feri kwa sababu anauza nyavu. Sasa unataka nyavu akaziuzie Mbeya, Mbeya kuna bali.
Bwana umetisha sana Zembwela, sikuwezi bwana.
Nimetisha, nimekueleza.
Umetisha na umenieleza. Sema nimekuelewa sana.
Asante, karibu. Asante sana.
Haina noma.
Karibu sana.
Haya hapo hapo.
Waambie na wengine waje.
Haina noma.
Haya.
Haya.